Katika jamii inayotuzunguka kuna misamiati mingi kuhusu elimu. Kwa mfano, elimu haina mwisho, elimu ndio ufunguo wa maisha, hazina ya mtoto ni elimu. Kuna elimu maalumu kwa wale wanaohitaji ujuzi wa kitaaluma kama vile kuwa marubani, walimu, wanasheria, madaktari, wajasiriamali. Juu ya hayo, kuna nafasi nyingi za elimu katika viwango vingine visivyo rasmi kama vile majumba ya ukumbusho, maktaba, mtandao na stadi za maisha. Elimu ni mchakato wa kupata maarifa, ujuzi na mwelekeo chanya kupitia kufundisha, kusoma au uzoefu unaojenga uwezo wa mtu kufikiri na kutatua changamoto. Mtazamaji, karibu katika makala maalum inayozungumzia fursa ya elimu bora na yenye gharama nafuu inayopatikana katika chuo cha Zanzibar Metropolitan College. Chuo cha Zanzibar Metropolitan College ni chuo cha aina gani na kinatoa elimu katika ngazi gani?
Zanzibar Metropolitan College ni chuo cha afya ambacho kwamba kinapatikana Kisauni Mawasiliano. Chuo chetu cha Zanzibar Metropolitan College tumeweza kukiita Zanzibar Metropolitan College kwa sababu tunatoa au tuna offer vitu vingi ambavyo kwamba huwezi kuvipata katika vyuo vingine ambavyo kwamba uko katika level ambapo kwamba sisi tunayo. Chuo chetu kina mazingira mazuri ya kujisomea ambapo kwamba kuna vimbweta ambapo kwamba imeweka mazingira mwanafunzi anaweza kujisomea bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini isitoshe vile vile katika chuo chetu tunakuwa tuna kada tofauti tofauti ambazo kwamba tunazitoa. Tuna kada katika ngazi ya diploma, lakini isitoshe tuna kada katika ngazi ya certificate. Katika ngazi ya diploma tuna offer kozi ya pharmaceutical science ambapo ni famasia, lakini vile vile tuna kozi ya clinical medicine ambapo ni daktari ngazi ya stashahada. Lakini kwa upande wa certificate tunatoa kozi ikiwepo business operation assistance ambayo tunaita BOA. Lakini isitoshe tuna laboratory assistance ambayo ni msaidizi wa maabara, tuna information communication technology tunaita ICT, lakini isitoshe tuna kozi ya medical attendant ambayo tunaita orderly. Chuo chetu cha Zanzibar Metropolitan College tuna library mzuri ambazo kwamba tumeziweka mahususi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujisomea. Lakini isitoshe tuna skill lab kwa ajili ya kufanya mazoezi katika upande wa daktari, lakini tuna compound lab ambayo kwamba ni mzuri sana tumeziweka ambazo kwamba zina full instrument kwa ajili ya wanafunzi upande wa clinical medicine, lakini isitoshe upande wa famasia kuweza kufanya mazoezi yao. Haya yote tumeyafanya ili kuhakikisha tunatoa wanafunzi ambao kwamba kwa imara ni wazuri, ambao kwamba wana skill ya kutosha, ambao kwamba mwisho wa siku wata offer katika soko la biashara ambalo kwamba kama rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa ametuwekea katika upande wa Wizara ya Afya.
Licha ya kuwa na muda mfupi tokea kuanzishwa kwake mwanzoni mwa mwaka 2026, lakini chuo hiki kimejijenga katika kuwasaidia vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wao wenyewe, wazee na jamii inayowazunguka wanaona safari ya kutimiza malengo ya maisha yao yamegonga ukuta au wamekata tamaa.
Kwa wale wanafunzi ambao hawakufanya pengine vizuri sana kwa form 4 na wanataka kusoma ngazi ya diploma hadi degree, wakianza na course kama za business operation assistant akamaliza hadi kozi ya grade 3 na kapasi vizuri, huyu moja kwa moja anaweza kujiunga na kozi za diploma na kuendelea hadi kusoma hadi degree. Kwa hiyo ni fursa, ni fursa. Najua wakati mwingine wanafunzi sio ati ni wajinga, lakini inaweza kuwa inatokea siku ya mtihani anapata changamoto, matokeo yakitokea yanakuwa mabaya. Sasa huyu tusimvunje moyo ama tusimkate tamaa tukasema huu ndio mwisho wa kusoma. Hapana, anaweza kusoma hadi kupata degree na kawa mwanazuoni mkubwa. Nitakupa mfano, Profesa Mazrui, Ali Mazrui marehemu, hivi hivi alifika form 4 akufanya vizuri kwenda form 6, form 5, akasoma njia ya bridging course. Matokeo yake nini? Kaja kuwa one of the best scholars academician duniani.
Ameandika vitabu vingi, anajulikana. Ukimtaja Profesa Mazrui, Ali Mazrui, anajulikana, ni authority. Watu hakukata tamaa kwa kusema kuwa sikufika form 6, kwa hiyo nimekata mguu, sisomi tena. Alijiendeleza kwa kutumia hizi ndio njia mbadala za kusoma ama elimu mbadala. Hii ndio maana yake haswa, kuwa unapitia njia nyingine hadi unafika chuoni.
Umrat Saidi Mohamed ni afisa udahili au admission officer chuoni hapo. Anaeleza vigezo na masharti ya kujisajili chuoni hapo.
Chuo chetu tuna offer program za aina mbili ambazo ni zote ni za afya. Tuna kozi ya Diploma in Pharmaceutical Science pamoja na Diploma in Clinical Medicine. Kozi zote hizi mbili zipo chini ya mamlaka au chini ya usimamizi wa NACTVET. Wao ndio mamlaka husika ambayo wanatudirect namna gani ya kuziendesha hizi kozi. Na tunafanya usajili kwa mwaka mara mbili. Tunafanya udahili kwa March intake pamoja na September intake. Kozi zote mbili hizi zinahitaji masharti mwanafunzi awe amepasi masomo ya science kwa kidato chake cha form 4. Pharmaceutical science inahitaji mwanafunzi awe amepasi masomo matano yote yakiwemo ya science ikiwemo chemistry, biology, physics, mathematics pamoja na English. Masomo yote matano haya ana uwezo wa kuwa amepasi kuanzia minimum passes ambayo ni credit ya D. Lakini diploma in pharmacy, in clinical medicine hii anatakiwa awe amepasi kuanzia masomo manne, lakini compulsory subject ni physics, chemistry pamoja na biology. Tunafanya udahili wa wanafunzi kwa kuzingatia vigezo ambavyo vimewekwa na mamlaka husika ambayo NACTVET kama aliposema hapo awali. Kwa hiyo hatua ya mwanzo, mwanafunzi anapokuja kujiunga kwenye chuo chetu lazima tuangalie kama amemeet vile vigezo ambavyo vinatakiwa.
Takriban 90% ya wanafunzi wa Zanzibar ni wa katika hali za maisha ya kawaida ambazo zinategemea huduma za mikopo. Na vipi Zanzibar Metropolitan College wanawasaidia vijana au wanafunzi?
Kazi yangu kubwa katika chuo cha Zanzibar Metropolitan College ni kuhakikisha kusimamia mikopo yote na kuwa naisimamia kuanzia maombi hadi ada. Katika chuo chetu cha Zanzibar Metropolitan College tunakuwa mikopo yetu tunakuwa tunaanza kuwaombea wanafunzi free mwanzo hadi mwisho. Maanake nikisema mwanzo hadi mwisho namaanisha kwamba tunaanza kuombea mikopo katika ngazi ya kuomba mpaka kujaza mikataba bure kabisa. Na pia katika shughuli zangu, kazi yangu kubwa nyingine ni ku deal na bodi katika utoaji wao wa mikopo, kushughulikia ada za wanafunzi, malipo na boom zao ambazo wanatiliwa kwa kila semester. Pia ni shukuru sana bodi, mpaka sasa hivi tunafanya nao kazi vizuri sana, wanatupa mashirikiano mazuri katika utoaji wa mikopo.
Miongoni mwa sifa ambazo chuo hupimwa ni pamoja na kuwa na walimu, maabara yenye vitabu vya kutosha na vinavyoendana na fani zinazosomeshwa. Kwa Zanzibar Metropolitan College ikoje?
Nipo hapa kwa ajili ya kudhibiti vitabu, kuwazima, kuwashajihisha wanafunzi kutumia material mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya maktaba yetu. Kwenye library yetu tuna vitabu vya kutosha kwa mahitaji ya wanafunzi wa kozi zetu ambazo tuko nazo. Kwa mfano, kwa kozi ya clinical medicine tuna vitabu vya pharmacology, tuna vitabu vya anatomy, tuna microbiology na vinginevyo. Na kwa upande wa pharmacy pia tuna vitabu vya pharmacology, vile vile wanatumia wanafunzi anatomy na vinginevyo vingi ambavyo vipo katika maktaba yetu.
Na ni kwa kiasi gani wanakwenda na wakati kwa maana ya maktaba mtandao?
Vile vile tuna e-library ambayo ni digital library, library ambayo unaweza ukasearch information. Kuna system ambayo tumeiweka kwa mwanafunzi ambaye anahitaji kitabu, ikiwa hamna soft copy basi anaweza akaenda kwenye e-library yetu na akapata hicho kitabu kwa muda mwafaka kabisa.
Muda wao mwingi wanafunzi hususan wakiwa free wanatumia maktaba. Wana mwamko huo kwa sababu tayari wanajielewa na kuna kitu zaidi ambacho kinajivutia ikiwemo internet. Wakishaingia maktaba, wakihisi kuna wana search information au baadhi ya research journals tu wanatumia hiyo wifi.
Mbaruk Maulid Suleiman ni mwalimu chuoni hapo. Anaeleza hali ya usomeshaji na usimamizi wa masomo kwa wanafunzi.
Na moja kati ya majukumu ambayo niko nayo ni kusimamia, kuhakikisha wanafunzi wote wanafuata taratibu za chuo, lakini pia kusimamia taratibu za mafunzo wakiwa wapo katika maeneo ya chuo, lakini pia wapo katika maeneo ya clinical rotation. Pia kuhakikisha nasimamia nidhamu za wanafunzi na yale yote ambayo yanahitajika yafuatwe katika chuo. Lakini pia na jukumu la kusimamia mitihani ambayo inafanyika kuanzia assignment za madarasani mpaka mitihani ya mwisho. Na katika kipindi hichi ambacho tuko nacho sasa, tupo na wanafunzi ambao wanafanya mitihani ya Continuous Assessment 1, yani CAT 1. Na mitihani hii inafanyika kwenye level mbili, tuna level ya clinical medicine, lakini pia tuna level ya pharmaceutical science, diploma in pharmaceutical science and diploma in clinical medicine. Wanafunzi wameandaliwa vizuri kama tunavyoona, wapo katika mpangilio mzuri na wanafuata taratibu zote ambazo zinahitajika kwenye mitihani, na tunaamini matumaini yetu wanafunzi hawa watafaulu, watafanya vizuri kwenye masomo yao kwa sababu wamepewa misingi mizuri na walimu wamejitahidi kukava vile vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kuweza kutolewa katika Continuous Assessment 1. Walimu wote wamekava hayo maeneo na wanafunzi wetu pia wanajitahidi kwa kila namna ili waweze kufanya vizuri. Ni matumaini yetu kupitia katika uongozi lakini pia na ushirikiano wa wanafunzi, wanafunzi hawa wataendelea na mitihani yao na inshallah kwa uwezo wa Mungu watafanikiwa na watafanya vizuri.
Ni zipi kauli za wanafunzi wanaosoma chuoni hapo?
Kwa majina naitwa Ruaida Abdulwahid Nyange, ni mwanafunzi wa chuo cha Zanzibar Metropolitan College. Nasoma katika kozi ya Laboratory Assistance, yani usaidizi wa maabara, ni mwaka wa mwanzo. Katika chuo chetu kuna mambo mingi ikiwemo mazingira mazuri, walimu wazuri na wanafunzi kwa ujumla. Chuo chetu kipo Kisauni Mawasiliano. Karibuni katika chuo chetu cha Zanzibar Metropolitan College, where ideas become impact.
Kwa majina naitwa Shahira Machano Abbas, nasoma katika chuo cha Zanzibar Metropolitan College kilichopo Kisauni. Nasoma katika fani ya Laboratory Assistance, yani usaidizi wa maabara. Nakipenda chuo chetu na napenda mazingira ya chuo chetu. Napenda ushirikiano wa walimu wetu na wanafunzi. Karibu katika chuo cha Zanzibar Metropolitan College, where ideas become impact.
Naitwa Samida Hussein Islam, nasomea pharmacy katika level ya diploma. Kuona kwamba chuo chetu kinajitahidi kutuletea walimu wazuri hasa kutoka nje za nchi, na ili waje kutufundisha, watupe ujuzi wao, ili tukiunganisha chuo chetu kiwe bora na wanafunzi pia wakitoka huko kwenda kufanya kazi wawe wana experience ya kutosha. Masomo yanaenda vizuri, kama ndio hivyo tumeletea walimu wengine kutoka nje, na hao pia walimu ambao wapo wanatufundisha vizuri, kama hujafahamu wanakuelekeza tena na tena, yani hawachoki kutuelekeza kama hivyo. Ni walimu wazuri na chuo masomo yako vizuri.
Kwa majina naitwa Zahra Jabir Haider, ni mwanafunzi kutoka Zanzibar Metropolitan College katika kada ya CO Clinical Medicine, afisa utabibu. Chuo chetu ni kipya, kizuri, kina walimu bora, ustadi mzuri, maabara, computer room, vyumba vya kujisomea, laboratory room na vyote kwa ujumla vipo kwenye ustadi bora na mzuri, kwani chuo chetu kina walimu wabobezi kutoka ndani na nje ya nchi ambao wanaweza kutusaidia kwenye masomo yetu tukapasi vizuri, na mpaka sasa hivi tumefanya juhudi kubwa ya kuweza kuendelea vizuri katika masomo yetu.
Nafurahia mazingira ya chuo chetu kwa ushirikiano wa walimu na wanafunzi wenzangu.
Pamoja na kuwa Zanzibar Metropolitan College imejizatiti kwa kutoa elimu bora, pia suala la uwajibikaji na utaratibu mzuri wa kazi unaozingatia sheria na kanuni za nchi zinatekelezwa.
Kazi zangu kwa ujumla ni kazi zote za uhasibu common, kuhakikisha kwamba mapato na matumizi ya chuo hichi yako very clearly kwa kuwekewa mahesabu yake na kufanyiwa shughuli zake zinavyopasa. Miongoni mwa kazi hizo ni kulipa mishahara ya wafanyakazi wote kwa wakati, na ndani ya kulipa mishahara kuzingatia sheria zote za serikali. Kwa mfano, Kutenga mafao yale ya pay as you earn, yani kodi ya serikali ya kila mfanyakazi ambaye alifikia kiwango cha kukatwa ile kodi, lakini pia ZSSF kwa wafanyakazi ambao wamejisajili kule, na mfano bima ya afya pamoja na ZRA mapato ya bodi mapato. Hizo ni miongoni mwa kazi muhimu katika sehemu ya kulipa mishahara. Lakini vile vile tuna wanafunzi karibu 250 hapa katika kozi nne tofauti, zikiwemo kozi ya clinical officers pamoja na pharmacists, lakini pia upande wa VETA kule tuna business operations administrative pamoja na laboratory assistance. Pia kuhakikisha wanafunzi wote hawa sasa wanafata ile timetable ya malipo kama chuo kinavyotaka. Ikiwa mwanafunzi hajalipa, tuna taratibu zetu za kumuita, kumuuliza, kumdai kiheshima na kuwashirikisha kama hata wazee ikibidi, kwa sababu lengo kubwa hapa ni wanafunzi wote wanaokuja kujiunga na chuo hichi kuhakikisha wanafaulu masomo yao katika grade ya juu. Sasa mwanafunzi akipata challenge, tunakaa naye ili kujua ana tatizo gani lilompelekea asilipe kwa wakati au vitu kama hivyo hapo.
Kila kazi inakuwa na urahisi na ugumu wake. Hizi hapa baadhi ya changamoto na utatuzi wake.
Tunachokishauri kupitia serikali ni kwamba katika maamuzi yanapokuwa yanatolewa yanakuwa ni ya ghafla. Mfano, tunaweza kuwa katika maamuzi wanaweza kusema kwamba credit zinakuwa zinabadilika badilika ili kusudi kujiunga mwanafunzi katika kozi, lakini tunaweza kukuta tunashushiwa labda taarifa kwamba intake hii wanatakiwa wanafunzi wawe na credit 6 au 5, mfano kama wa CO. Kwa hiyo unakuta zinashushwa credit hapo hapo, na sisi ndio wakati tumeshajipanga na sababu tumeshatoa matangazo kwamba wanafunzi wanatakiwa wawe na credit kuanzia 5 labda tuseme au 6, lakini katika zile 2 ziwepo, 3 ziwe za science. Sasa ikiambiwa kwamba zinatakiwa zote kwa mara moja, kuwapata wanafunzi inakuwa ni shida sana, kwa sababu tulikuwa tumeshasema kauli moja katika intake hii, intake inayofuatia tuna lose tena, tunakuwa tunashindwa hata sijui tunafanya kitu gani katika kwa treat wale wanafunzi kwa kuja kusoma wakati tulishawaambia. Na kuna wengine tunakuwa tunapokea mwanzo, kwa sababu mtu anaweza kuja mwanzo wa intake ambayo tumeshafanya kila kitu, ashachukua fomu, ashafanya kila kitu na credit zile tayari ndo tushamwambia toka mwanzo. Kwa hiyo tunakuwa tunavunja moyo wanafunzi na tunakuwa tuna delay kidogo katika kupata wanafunzi.
Kikubwa ninachoshauri kama nikiwa kama admission officer wa chuo hichi, napenda kuwashauri ma admission officer wenzangu kwamba tufanye udahili au tu admit wanafunzi kwa kuzingatia sifa ili kuepusha changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Zipo baadhi ya kesi zinakuja kwamba mwanafunzi ameshasoma mwaka wa kwanza au ameshasoma semester 1, 2, lakini mbeleni inakuja kushtukizia mwanafunzi yule kumbe hakuwa na sifa ya kusoma ile kozi. Baadaye inakuja inakuwa inaleta athari. Sasa ni vyema mwanzo tu wakati amekuja na umeshaona kabisa sifa zake hizi hazimruhusu kuchukua kozi fulani, ni vyema ukamshauri taratibu na ili kutimiza malengo yake. Na
Ni yepi mafanikio wanaojivunia Zanzibar Metropolitan College?
Cha Zanzibar Metropolitan College tunakuwa tunapokea wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti. Tunapokea wanafunzi kutoka sehemu za Pemba, lakini tunapokea wanafunzi kutoka sehemu za Unguja Shamba, lakini vile vile tunapokea wanafunzi kutoka sehemu za Tanzania bara. Jambo hili tumeliweka hapa na limetufanya sisi kuweza kupata wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tuna hostel ambazo kwamba tunaofa wanafunzi bure. Mwanafunzi anakuja hapa kwa upande wa hostel tunachukua kwa gari bure, anakuja chuoni kwetu anajisomea na jioni kuweza kuwarejesha katika sehemu za hostel. Hiki ni kitu ambacho kwamba tumekifanya kitu cha utofauti ambapo kwamba katika sehemu nyingine huwezi kuvikuta vitu kama hivi hapa.
Sisi tuko kwenye kitu kinaitwa accreditation. Tumepewa juzi barua ya kusema sisi ni candidates wa accreditation. Kwa maana hiyo accreditation ni nini? Ni nini? Accreditation ni uwezo wa au ruhusa ya kuongeza kozi. Kwa sasa hivi Focus yetu tulivyoanzisha hiki chuo, focus yetu ilikuwa kwenye afya, kozi za afya. Lakini sasa tunataka tufanye diversification ili tukue na kozi kama za sheria, humanities, ICT, teknolojia na hata kozi za biashara kama business management. Hizi ni kozi ambazo zinasaidia wajasiriamali kuendesha biashara yao kwa inaitwa in a professional way.
Kipi ambacho wazazi, walezi na taasisi wanapaswa kutambua kwamba pahala sahihi pa kumpeleka kijana ni Zanzibar Metropolitan College?
Ubora wa elimu ambayo tunatoa lazima na hichi hasa ninachokisema, regulators ama NACTVET wanaosimamia mfumo mzima wa elimu ya ufundi TVET wanasisitiza ubora. Ubora. Kwa hiyo nikiongea ubora, tunautizama ubora kwa macho mengi au kwa angle nyingi. Moja ni yale vile vifaa ambavyo unatumia, je, vinakidhi? Je, mazingira unaosomea yana ubora wa kufanya mwanafunzi akafahamu? Hiki ni chuo ambacho tunatumia teknolojia sana. Tunatumia smart boards, hii tunatumia collaborative teaching. Kwa sasa hivi kuna walimu ambao wanatoka nchi mbalimbali wanakuja hapa hivi kusaidia na wanajumuika na walimu ambao wapo hapa kama walimu wazawa, ili wanafunzi wetu wapate ladha tofauti tofauti, wajue kumbe ukisoma hivi unapata hiki na ukisoma hivi unapata hivi.
Chuo cha Zanzibar Metropolitan College ni chuo cha uwekezaji binafsi, yaani private sector. Kipo Zanzibar na kinafuata maelekezo na miongozo ya mamlaka za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Chuo wanasemaje chini ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi?
Na naomba kwa upande wa serikali na naomba Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi, barabara yetu iweze kuangaliwa kwa hali ya juu, kwa sababu ni barabara moja muhimu sana ambayo kwamba itawasaidia watu tofauti tofauti ambao kwamba wanapita katika swala zima la kuja chuoni, lakini hata wale ambao kwamba wanaishi katika mazingira jirani pamoja na chuo.
Wanafunzi wengi tunajua wanatoka katika familia maskini ambao wasingekuwa na uwezo wa kujisomesha katika ngazi ya diploma, lakini kwa kupitia mikopo wanafunzi wengi wanufaika. Si katika chuo chetu hapa 95% wanafunzi wote wanasoma kwa mkopo. 5% tu ni wanafunzi ambao hawatumii mkopo.
Na nichukue fursa hii hapa sasa kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumekwenda elimu ya juu, tumeambiwa wanafunzi wote wanaokuja kupata mikopo serikali imesema wazingatiwe kwa hali ya juu. Kwa maana kuna fedha za kutosha serikali imetenga kwa ajili ya wanafunzi waliokuwa hawana uwezo wa kujisponsor, wanakopeshwa na mpaka Mwenyezi Mungu akajalia kupata ajira watakuwa wanapata kidogo kidogo.
Hiki ndiyo chuo cha Zanzibar Metropolitan College kinachotoa elimu ya sayansi ya afya na mafunzo ya mali. Kinatamba kwa kuwa na mandhari nzuri ya kuvutia chuoni hapo, walimu bora wa ndani na wa nje. Kipo Kisauni Mawasiliano, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Zanzibar Metropolitan College, where ideas become impact.
Kwa niaba ya wenzangu tuliofanikisha makala hii, Mariam Kheri na Abdillahi Saidi Manga, mimi ni Bakari Mshauri, tunawatakia kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu.